Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina mali, Mola wangu habagui. Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi cha Mwanzo Mpya, kipindi ambacho kinazungumzia hijra kwa ujumla na yale yote ambayo yanahusiana na hijra kwa ujumla. Tunaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga safari ya kuwakimbia hawa mabwana waliokuwa wakimletea kero kwa kwenda kujipanga kama ambavyo Sheikh Kibabu alisema katika kipindi kilichotangulia, kutoka katika mji wa Makka na kuelekea katika mji wa Madina. Na hapo katikati safarini mpaka alipofika katika mji wa Madina kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yote bado yanahusiana na hijra kwa ujumla. Nipo na Sheikh Kibabu kama nilivyomtambulisha hapo awali, na tutaendelea naye katika yale ambayo tunahisi tukiyasema mbele yenu au tukiyajadili mbele yenu yatakuwa yana athari ambayo ni kubwa, kwa sababu tumezoea, Waislamu wamezoea kuimba hijra kwamba wanafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina hivi na hivi kilichotokea, lakini yale mafunzo na yale mazingatio ambayo huenda baadhi yetu hatukai na kuyajadili kwa kina na kuweza kufahamu nini kilitokea, tunajifunza nini kutokana na hichi ambacho kilitokea, ni vitu ambavyo huenda wachache au hakuna kabisa ambaye anakaa na kujadili. Sheikh Kibabu, karibu sana katika kipindi hiki cha Mwanzo Mpya, na insha Allah leo nadhani moja kwa moja twende katika kujadili hijra na ujenzi wa taifa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru kuwa tena hapa leo kwa kukamilisha baadhi ya swala zima la hijra, lakini pia na faida zake na nini kilitokea na nini ambacho tunajifunza. Labda niseme kwanza kama wanavyosema kwamba faida za hijra katika
Taifa jipya.
kujenga taifa jipya. Unajua sisi tunasema chochote ambacho kinachokuwa unakitaka kukifanya kwanza kinaanza kwenye fikra. Kwa hiyo fikra yako ndiyo inakupeleka kwenye utendaji wako.
Kabisa.
Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kuondoka Maka kwenda Madina, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinamshawishi kuona kwamba atakuja kuvifanya. Alikuwa katika wakati mgumu, yani mtu yuko katika pango, mtu yuko katika matatizo makubwa sana ya kutokuweza kutekeleza hata ibada yake. Lakini kipindi hicho anawaza kwamba mimi kesho kesho kutwa nitafungua Rum, nitafungua Faris, nitakwenda kwa Kisra. Umeshaona eh? Yani ni mawazo, tutarudi Maka.
Kesho tutarudi Makka.
Yani ni mawazo ambayo tunasema kwamba kwa mtu wa kawaida hawezi kuyawaza wakati yuko katika hali kama ile. Labda
Na hata kama ukimpelekea mwenzako katika kipindi, sio wewe tu atakuwa huyu jamaa anawaza nini?
atakuona wewe vipi bwana? Yaani leo unasema, labda unasema kwamba leo unahangaika kupata shilingi 10,000 20,000 ya kula, alafu unamwambia mwenzako, unajua bwana, nataka nianzishe kiwanda cha bilioni 5 10. Yaani sana atakwambia wewe unaota nini?
Inabidi wakukague vizuri.
Umeona? Lakini anapokuambia wewe unaota, ndoto ndo mafanikio.
Kabisa.
Umeshaona? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndoto. Umeona kwamba mimi nitakwenda, fala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Ile ilimuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tusidhalilike tukahuzunika, sisi ndio ambao tutakuwa kesho tutakuwa juu. Umeshaona? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kabla hajatoka Maka alishapanga. Na ndio maana nikwambia kwamba toka yuko Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasiliana na baadhi ya kabaili za Madina, alikuwa anawavutia watu kuja katika Uislamu.
Katika Uislamu.
Na ndio maana kuna kipindi alijaribu hata kumtuma moja katika watu wake Mus'ab ibn Umair kwamba hebu nenda akafundishe watu dini kule Madina, yani kujaribu kuwaandaandaa watu kuwa na utayari, na kweli wakapata utayari mkubwa sana.
Ibn Umair.
Kwa hiyo wakati mwingine sisi ndio tunasema hii visibility kwamba kabla hujafanya kitu uwe unaangalia kuna mwelekeo fulani, unaandaa, unapanga, naweza nikapata hichi, ile projection yako kwamba nikiweka hivi naweza nikapata hivi, nikiweka hivi, hebu ngoja nijaribu hivi, trial and error zile.
Kuwa na maono.
Umeshaona dirasa zile za mwanzo kabisa wanaanza kufanya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kufanya jambo kubwa, lakini alikuwa ameliwekea mikakati ya muda mrefu, umesha mipango ya muda mrefu, takhtiti ipo tu.
Mipango alikuwa nayo.
Kwa hiyo Mtume alipanga, na katika kupanga akawa anatekeleza taratibu. Kwa alipanga katika kuondoka kwenda Madina, cha kwanza ni kuijenga dola mpya, kujenga nchi, kujenga jamii ambayo itakayokuwa sasa inajitegemea katika miongozo yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaenda Madina. Ukiona mapokezi ya Madina sio mapokezi kwa maana ya fluke, kwamba labda limetokea tu kama leo unapita hapa sasa bana, mimi nakwenda zangu nyumbani, ukapita hapo Mnazi Mmoja ukakuta watu wamekaa wanaangalia kitu fulani, basi na wewe ukakaa. Sio namna ile, ni mapokezi ambayo yaliandaliwa.
Alijipanga kweli kweli.
Umeshaona eh? Na ndio maana
Kwa hiyo ina maana kiufupi, Shekhe, ni kwamba Waislamu kiufupi tunapata funzo hapa kwamba mambo yetu tunapokuwa tunayaendea ni lazima tuyapange, na sio kuyapanga kawaida, inabidi tu tuna mikakati ya kweli kweli yani, na ambayo tunakuwa tumedhamiria kwamba hili jambo, kwa sababu mimi jambo lingine ambalo najifunza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameplan hivi, yeye hakujua ghaibu, alikuwa anajua kwamba mipango hii 1 2 3 nitapanga. Ina maana kwamba hata kama isingeweza kumnufaisha yeye, mipango ingebaki na masahaba wangeikamilisha. Ina maana yake.
yani hilo ndio ambalo alilifanya Mtume. Sio vitu vyote vilikuja kwa maana kwamba alikuja kufaidika Mtume, aliviandaa, vingine vilikuja baada ya Mtume kuondoka, lakini ni mipango ambayo kwa maana kwamba aliipanga akajua hii kama sio leo ni kesho, basi kutakuwa na jambo lingine. Kwa mfano, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anayapanga haya mambo, wakati anaandaa watu wanakuja kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa Mwenyezi Mungu aliwasifia, waladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim.
Qablihim.
Tayari washatengenezwa, wanawapenda wale wenzao watakaokuwa wanakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii alifika akajenga msikiti, na ule msikiti haujakuwa kama msikiti ni sehemu ya kuswali na kuondoka. Ndio sehemu ambayo tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alipokuwa anakaa pale na masahaba zake kupanga mikakati, anafundisha dini, watu wenye matatizo wanakuja pale. Kwa maana kilikuwa ni kituo, sisi tunaita sasa ni complex.
Cha Waislamu.
Umeona, sisi misikiti yetu tunaikuta kwamba tukishaadhini, yani magharibi mfano unaadhini pale pale unakimu, ukishamaliza unafunga msikiti. Hata akija mtu ambaye kwa maana kwamba saa 11 anataka kuswali au saa 12 anataka kuswali au kaishiwa hata nauli, hana wa kumuona.
Shekhe, nilifunga safari kwenda Shinyanga, ilikuwa salatul fajr. Nilipofika pale nakumbuka nimekuta imamu ndo anatoa salamu ya mwisho. Kuna msikiti mmoja upo Shinyanga pale unaita upo stendi pale pale Shinyanga. Nimeingia hivi nakutana na yule bwana wa msikiti akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia Shekhe, si muda wa kuswali, watu wanaswali, unaona wengine wamemaliza. Akaniambia swalia nje hapo. Umenikumbusha mbali sana.
Kwa hiyo Mtume alijenga kwanza msikiti Mashallah, Masjid an-Nabawi, ambapo ndio ulikuwa kituo kikubwa sana cha mambo yote yanayofanyika pale.
Tuendelee.
Mambo ya kiuchumi yalikuwa yanaanzia pale, mambo ya dini yanaanzia pale, mambo ya kiaskari yanaanzia pale, mambo ya kiuendeshaji wa dola yanaanzia pale, mipango yote, mikakati inaanzia pale. Kwa hiyo hijra, haya mambo alikuwa hawezi kuyapata kwa kujinafasi wakati yuko Maka. Hijra ilimpelekea aweze kupata vitu kama hivi, kwa alipata msikiti. Lakini pia alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukutanisha yale makabila ambayo yalikuwa yanagombana mara kwa mara, makabila ya Aus na Khazraj, alikaa nayo chini, akaiweka chini, akajengea utamaduni wa kupatana kwamba nyinyi wote ni Waislamu. Umeshaona, akaweza kutengeneza huo na watu wakashikamana. Lakini pia hijra baada ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, ndio aliweza sasa kusema hata kuanza kupambana. Ghazwat Badr, umeshaona, Ghazwat Uhud, zote hizi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuma saraya, anatuma vikosi kazi, nendeni mkapeleke ujumbe fulani, nendeni, kuna iri zinapita, kuna watu wanapita Makuraishi, nendeni mkavamie mkachukue vitu vyao. Umeshaona, amejenga sasa utawala wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hijra ilijenga dola, umeona, ilijenga taasisi za kielimu, ilijenga taasisi za kufanya himaya nchi, ziliweza kufanya yani upembuzi wa kuweza. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alianzisha soko.
Kina Abdurrahman bin Auf wakaenda wakajua kwamba ahkamu muamalati zikoje, watu wanauza hivi, wananunua hivi, hii haifai, hii inafaa, uchumi unakuwa hivi. Kwa hiyo watu wasifike sehemu wakawa wamehamia sehemu wamekaa, wakishafika wajishughulishe.
Unasema tusikurupuke.
Wakifika wajishughulishe, waangalie maisha yao yatakwendaje. Kwa hiyo wakati unahama, leo hii mtu kwa mfano mdogo tu anaweza kusema mimi nahama hapa Dar es Salaam mfano tu, nakwenda labda mfano Pwani. Umeshaelewa? Je, mimi nakwenda hapa Dar es Salaam, maisha yangu yamekuwa magumu, lakini mazingira yangu napata 10,000 15,000. Nahamia Pwani, nikifika kule kumbe sina chochote nilichokiandaa wala sijui yanayotokea. Na kwenda kule mtoto anashindwa kusoma, na kwenda kule matibabu hakuna, na kwenda kule hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapata matatizo mengi sana. Kwa hiyo yapo matatizo ambayo wewe kama wewe unaweza ukayatatua, lakini ukishaona kwamba huku ninakohamia siko, unabaki nyuma. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa, akatanaha, akasubiri, akahama, akapanga mipango yake, akaanza kuingia katika Uhud, akaanza kuingia katika Badr, lakini pia akajenga. Mwisho baadaye ndio tunaona hata fathi kubwa iliyokuja ilikuja mwaka wa 8, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, pale pale alipotoka. Inna alladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, utarudi tu pale. Mtume Mwenyezi Mungu asema latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin.
Inshallah, amin.
Kwa hiyo mikakati yoyote, toka nje, panga mikakati yako, itekeleze, alafu unaweza ukarudi pale ulipotoka, huku ukiwa ni mfalme, huku ukiwa kwa maana kwamba wewe ndio kiongozi, huku ukiwa hata wale wa pale unaweza ukawabadilisha kijamii, kimaendeleo, umeshaona, kitamaduni, ukaweza kuwaingiza katika mfumo ambao unatakiwa na Uislamu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam umetuambia kwamba alipofika katika mji wa Madina malengo yake makubwa ilikuwa kutengeneza msikiti, kujenga msikiti, maanake ndo katika nyenzo za kujenga taifa hilo, lakini pia kuwapatanisha Aus na Khazraj ambao walikuwa ni makabila makubwa pale Madinatul Munawwara.
Jamii.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maadui ambao walikuwa tunafahamu kwamba licha ya kuwa akawakimbia ndugu zake jamaa zake kule, lakini pale alipokuwa anaenda kulikuwa kuna watu ambao walikuwa bado hawatamani Muhammad aendelee kuwepo katika hiyo nafasi. Ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuishi nao hawa mabwana, na tunajifunza nini kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi nao hawa mabwana na mikakati yake ilikuwaje? Tukienda mapumziko inshallah, tukirudi tutakuja kuendelea hapo inshallah. Mtazamaji wa Africa TV2, tuende mapumziko mafupi. Nipo na Sheikh Babu na kipindi hewani ni Mwanzo Mpya, tukijadili yale yote yanayohusiana na hijra. Jina langu ni Isa Nguchuke, mpaka hapo baadaye.
Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina mali, Mola wangu habagui. Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika ngwe ya pili. Jina langu ni Isa Nguchuke, nipo na Sheikh Babu katika Mwanzo Mpya, tukijadili yale yote yanayohusiana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shekhe, tulikuwa tunaongelea juu ya yale makundi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakuta Madinatul Munawwara, ambapo asilimia kubwa sana walikuwa ni Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao vipi hawa mabwana, na sisi kama Waislamu tunajifunza nini kutokana na jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuishi na hawa mabwana?
Mayahudi kama ambavyo tumekuwa tukiwasikia ni watu ambao waliokuwa wamesoma, walikuwa watu ambao wamepewa kitabu kabla yetu, na watu ambao walikuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba kwa habari zake, nani atakuja, nani hivi.
Sallallahu alaihi wasallam
Kwa kulikuwa na murakaba mwingi sana wa kuweza
kumuondoa.
kumuondoa mwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa namna ambavyo Mtume alikuwa ametengeneza zile kempu zake kule kabla ya kuhamia, kwa ukajikuta kwamba pamoja na ule ushawishi wao ilikuwa tayari ni pote kubwa limeshamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale watu wa pale wa Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pamoja na yote haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado alijaribu kuingia nao mikataba. Aliingia nao mikataba kwa maana kwamba wapo watu ambao waliingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiwe wanapigana naye, lakini pia wasiwapige wale ambao wamemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanapeleka habari Makuraishi kule Maka kwamba labda kuna 1, 2, 3, 4, 5 ambapo huku yanafanyika. Hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliweza kuwaondoa, aliwatoa pale Madina, kwa maana kwamba baada ya kuvunja mikataba. Ukiangalia katika Surat al-Hashri, Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine alikuja aliwazingira baada ya kuwa kwamba wamevunja ahadi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kusema, akatoa taarifa ile, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim awal hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaydihim wa aydi al-mu'minin fa'tabiru ya ulil absar.
Diyarihim awwal al-hashr wadhannu annahum ma'anihim khusunuhum min Allah lam yahtasibu wa aidi al-muslimin.
Kwa hiyo wengine waliweza kuwa mpaka wakafikia sasa wamezingirwa, wanatoa wenyewe, yani wanabomoa wenyewe nyumba zao, wanakimbia, yani kwa maana kwamba tukose wote, kumbe ndo
Nyumba zao wanaharibu
wanajiharibia zaidi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaamali nao kwanza kwa kuwaweka karibu kwamba kama kuna mkataba tufunge mikataba tuishi kwa amani, lakini pia kama kuna watu ambao nyinyi mnataamali nao endeleeni kutaamali nao, lakini msitudhuru sisi. Na ndio maana hata katika moja ya sababu ya vita zile za iliyopelekea mpaka Fathu Maka, walikuja watu waliwafanyia i'tida. Kuna watu waliingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao wako katika kambi ya Mtume, na kuna watu ambao walikuwa katika kambi za makafiri. Kwa hiyo moja katika Mayahudi walitoka wakaja kuwasaidia ili kuwapiga wale watu ambao wako katika kambi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Kwa hiyo kikawa wanasema kimeumana vijana wanasema. Kwa hiyo Banu Bakrin na Bani Khuzaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaja wale watu wakaja wakaimba nashidi yao maarufu, wasema ya rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada inna quraishan akhlafuka al-maw'ida wa naqadu mithaqaka al-muakkada hum bani wabayatuna bilwatiri hujadan wa qataluna ruk'an sujada. Mtume baada ya kusikia vile akapanga majeshi yake kwamba wamekata, wamevunja zile ahadi ambazo walizokuwa wamewekeana.
Maelewano.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaamali nao vizuri, isipokuwa tu wao wenyewe wengi walivunja ile mikataba, na mtume wengine aliwatoa, wengine akapambana nao, lakini mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam daula ya Madina ilisimama kuwa kwamba ni daula ya Kiislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutanua mpaka kufikia kuifungua Maka, mpaka akaja kufanya Hijjatul Wadai katika mwaka wake wa 10 nadhani alipofanya. Baada ya pale mwaka wa 11 Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki, lakini akiwa tayari amesha asisi misingi ya dola, misingi ya usimamizi, namna gani ya alaka hizi relationship watu wanatakiwa waishi kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waislamu na wale ambao wako ndani ya Madina wanawalinda vipi ambao wamechukua ule mkataba wa ulinzi amani ndani yao.
Akafariki dunia. Kasha
Kwa hiyo ni misingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia, misingi mizuri kabisa ya kisiasa.
Kabisa. Wapo watu ambao wanasema kwamba zipo nchi ambazo zinatawaliwa Kiislamu, lakini zipo nchi ambazo, mfano sisi nchi tunayoishi ni nchi ambayo haitawaliwi Kiislamu, kifupi haina dini, na ndani yake tupo majority, yani tupo Waislamu wengi tu ambapo tunafanya ibada zetu, tunafanya shughuli zetu mbalimbali. Ili kusudi tuwe Waislamu ambao tuna umoja kufikia yale malengo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kama alivyokuwa tulivyoelezea, alivyotoka, mipango yake, mikakati. Unahisi Waislamu tunafeli wapi?
Kwanza niseme kitu kimoja ambacho ni muamala amma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema khudhu hidhrakum. Kwanza kabisa lazima tuwe tayari, tuwe na tahadhari, tuwe ni watu ambao tunafikiri na kuangalia mazingira yetu i'tibari. Lakini wakati tunaelekea huku tuna kaida nyingine ambayo la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwamba pamoja na sisi kuchukua tahadhari, kupanga mipango yetu, tusichukulie nafasi tuliokuwa nayo sisi kuwaumiza wengine ambao sio Waislamu.
Ambao sio Waislamu.
Mwenyezi Mungu amelikataza hili. Umeona kwamba tusiwafanyie ubaya, tuishi nao vizuri wale ambao hawatufanyii ubaya sisi. Umeona? Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kumfanyia ubaya mtu ambaye hajamfanyia ubaya, isipokuwa wale ambao wametufanyia ubaya, inma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum.
Ifanye ubaya.
Hawa tunaambiwa kwamba wametutoa, wametupiga Katika dini, hawataki sisi tusimame, hawatufanyii wema, hawa watu kama hawa na sisi tunatakiwa tuishi nao kwa tahadhari kama vile ambavyo wanavyotufanyia.
Hatuwezi kuwa na ukaribu nao,
Hatuwezi kuwa na ukaribu nao kwa sababu tayari ushamuona huyu ni adui, tena ni adui wa wazi.
ni adui wa wazi. Nao
Umeshaona hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuishi nao mbali. Lakini je, tunapoishi hapa sisi kama sisi tumekatazwa kupanga mipango yetu? Hatujakatazwa.
hujakatazwa,
Je, wataalamu wetu wanakaa kuyafikiria haya? Wapo, lakini ni wachache. Je, mikakati yetu tunayoipanga tunaitekeleza? Kwa wakati mwingine tatizo sio katika mipango yetu au mtu mwingine anatuzuia. Wakati mwingine tatizo linaweza likaja sisi wenyewe katika utekelezaji wa mipango yetu.
tupo nyuma.
Ipo nyuma. Zipo wakati mwingine tuna face challenges, kuna obstacles, yani kuna vigingi, vizuizi viko vingi vinatokea. Lakini je, ukiangalia kama kuna vizuizi 60%, je, huku katika 40% mfano ambapo hakuna vizuizi, tumeshafika katika optimum kwamba tumefika katika ile tunayotakiwa, ile asilimia yetu 40, basi pia lazima tujiangalie sisi wenyewe, tujikague.
Tumefanya nini?
Lakini siku zote wa antumul a'launa, Mungu ameshatuambia kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa tuwe juu na tuwe ambao tuko zaidi ya ubora ambao tunatakiwa sisi tutekeleze. Kwa hiyo kama tunafeli basi sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali ni kwa ajili ya mipango yetu. Mwenyezi Mungu dini yake hajaipanga kuwa ni dini ambayo itakayokuja kufeli.
Takaja kuanguka. Naam. Huyu ni Sheikh Kibabu tukiwa tunazungumza naye kuhusiana na masala mazima ya mwanzo mpya, kipindi ambacho kinakuletea yale yote yanayohusiana na mwaka wa hijra au hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapo mambo mengi sana ya kujadili na tuna vipindi kadhaa ambavyo huko mbele tutaendelea au tutaelekea katika kuyamalizia, Allah akitupa uhai insha Allah. Mtazamaji wa Africa TV, tukutane katika kipindi kingine ambapo tutazungumzia masala mengine yanayohusiana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jina langu ni Isa Nguchuke, nilikuwa na Sheikh Kibabu. Mpaka muda mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina mali, Mola wangu habagui. Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina mali.